Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya UhondoTV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter UhondoTV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usahau kusubscribe, kula, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanaendelea kupitia UhondoTV, Uhondo Michezoni. Stori kubwa tunafahamu kwamba ni mchezaji wa Simba Sports Club Elie Mpanzu ambaye ameonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka Elie Mpanzu ambaye alikuwa anahusishwa kwa kiasi kubwa kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria ambao ni Young Africans Sports Club. Sasa story namna ambavyo zimekuwepo kwenye mitandao ya kijamii, Aidan Jeremiah kupitia UhondoTV nimeona niweze kuleta taarifa ambayo inamhusu mchezaji wa Simba Sports Club ambaye ni Elie Mpanzu. Kupitia kwenye mtandao wa Instagram wa kijamii wa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally ameweza kuandika andiko zito kwa kiasi kubwa ambayo linahusiana na mchezaji wa klabu ya Simba Sports raia wa Kongo, na sio mwingine ni Elie Mpanzu Kibisawala. Amesema Ahmed Ally, nikimnukuu kwa kitu ambacho amekiandika, ameandika hivi: waliosema Mpanzu arudi Simba ndio wanaohangaika kusema yupo Misri. Waliojibadilisha majina na kujiita Eliza ndio wanapambana kutuma watu waandike Mpanzu amewasili kambini Misri leo. Yaani ghafla wamekuwa wasemaji wa kambi yetu, na sisi tunawaambia mtambulisheni sasa huku kwetu, hayupo tunahisi yupo kwenu. Yes, mtazamaji wa UhondoTV, hicho ndicho alichokiandika meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports ambaye ni Ahmed Ally kuhusiana na Elie Mpanzu. Ikumbukwe ni stori ambayo imeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo Ahmed Ally ambavyo amekuwa anaandika kwa kiasi hicho. To be honest, nafikiri kwamba Elie Mpanzu mpaka sasa hivi ni mchezaji halali wa klabu ya Simba Sports kulingana na in terms of mkataba alionao, lakini lazima uangalie kiwango kikubwa sana ambacho amekuwa anakionyesha maybe msimu uliopita, lakini utaona kwamba Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao maybe mwalimu mkuu wa Simba Sports Club ambaye ni Fadlu Davids ameopt kwenda naye kulingana maybe na ule ubora ambao amekuwa nao, peak performance always ambao tumekuwa tunaizungumza, lakini pia current form ambayo amekuwa nao, class au ubora kwa kiasi kubwa, ni kitu ambacho naweza nikasema kwamba mpaka sasa hivi bado naweza kusema kwamba ana asilimia 99 kuweza kusalia ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo zimekuwepo, nafikiri inaweza ikawa kwamba mind kwa kiasi hicho kuweza kumtoa maybe uongozi wa Simba Sports Club au wachezaji wa Simba Sports Club au pia viongozi kiujumla na wanachama na mashabiki kuweza kuwatoa kwenye ile morali ya kuweza kuamini kwamba Elie Mpanzu inawezekana au kuna asilimia kubwa kuweza kujiunga na timu nyingine, na anahusishwa na kujiunga na mabingwa wa kihistoria ambao ni Young Africans Sports Club. Lakini to be honest kwangu mimi bado nampa asilimia kubwa sana kuweza kusalia ndani ya Simba Sports Club. Namna ambavyo ameandika Ahmed Ally, unaweza kusema kwamba ni kama maandishi ambayo yanaenda kulenga kwa kiasi kubwa katika upande wa Young Africans Sports Club, sasa katika upande wa Ali Shabani Kamwe, kwa sababu na mwenyewe kuna siku aliandika kwa kiasi kubwa kuhusiana na utofauti maybe ambao umekuwepo kwa kiasi kubwa, sio kubadilisha jina kutoka kwenye Ali kuitwa Eli ni kitu ambacho kimekuwepo. Ahmed Ally pia amemjibu kwa kiasi kubwa kwamba ambao wanajiita Eliza. Kwa hiyo ni kama vitu ambavyo vimekuwepo au sintofahamu ambao imekuwepo, na huu ni utani ambao tumekuwa tunaimba utani wa jadi upande wa Simba, upande wa Yanga. Hii ni UhondoTV, mimi naitwa Aidan Jeremiah.